Wewe nani kwani mbona mnaniandama jamani? Mnataka nini kwani? Mnataka nini? Mimi sifungue mlango wewe nani?
Hivi wana akili kweli? Yaani kidogo tu nimeondoka mara mlango ushafungwa kwa ndani. Wezinja!
Wewe nani?
Nifungulie mlango bwana wewe.
Wewe nani kwani?
Fungua mlango bwana, unaniuliza nani unijui au?
Msifungue mlango mbona mnaniandama nyinyi?
Wewe una wazimu, mimi nikuandame vipi? Yaani ushakuta tayari mwanamke uko ndani kama kawaida. Nikiingia huko na huu mlango nakwambia na uvunja. Fanya haraka nifungulie mlango kabla sijaingia huko ndani, usinitanie. Nasema nifungulie mlango haraka.
Wewe nani? Noje. Noje. Ndio wewe. Sogea dirishani hapo.
Wewe unanichanganya mimi bwana, hebu nifungulie mlango.
Chungulia dirishani nikuone.
Jamani, nisoge dirishani tena.
Sogea bwana.
Aya, mimi hapa.
Wewe Noje.
Umeniona? Mimi kwani nimebadilika?
Ndio wewe.
Hebu njoo kwanza nje. Njoo nje.
Wewe ni nani?
Fungua mlango. Hivi kwani siku hizi una matatizo gani?
Rozi huyo. Hey, haki ya Mungu. Katika siku ambazo sikutegemea kuonana na wewe ni leo, na nilikuwa nakutafuta kweli Rozi wangu, nilikuwa nakutafuta kweli mpenzi wangu. Sasa niko kuona kwangu Rozi, nina jambo moja tu. Katika wanawake ambao niliweka maksimamu kuwa ni wandoto, wewe wandoto, wewe ni mwanamke wangu wa ndoto, haki ya Mungu. Rozi, mimi wewe nakutaka kabisa. Ni mitihani tu, majaribu ya hapa na pale, amefanya sisi tukagombana, tukapishana, lakini nikajifikiria, nikasukuti, nikasema wewe Rozi wa kwangu, lazima nikufate, nikutafute kokote pale ulipo. Nikwambie tu ule ukweli, bwana bidada, mimi bwana nimekaa nikawaza, nikaona kwamba wewe una umuhimu kwangu. Nahitaji tuyaache yale. Tugange yajayo bwana, yaliyopita tuyaache bwana. Ili tuzungumze, tuyajenge mimi na wewe ili tuweze kuwa kama zamani Rozi bwana. Na nimejipata sasa hivi. Nimejipata kweli kweli, nikasema si vibaya nikikombisi labda tukaendelea kuishi vizuri kama zamani, maisha yakaendelea yale, tusahau yote yale ndugu yangu.
Unajua vile muda wote na kuangalia mtu ambaye unasema vile umejipata. Hivi mtu ambaye amejipata unaweza tembea hata hujapasi hiyo shati lako.
Nikuchanganyikiwa kwa kuwaza wewe Rozi. Nisikilize Rozi. Kujipata mimi nimejipata, tena nimejipata fika. Nimejipata vizuri. Hivi ninavyokuambia nina vibanda hivi viwili nimevijenga. Hapa sasa Rozi, usichokijua kitu kimoja na kwa hivi ni kuchanganyikiwa kwa sababu yako wewe. Sio kwamba nimependa. Mimi kwangu toka unifahamu kwamba nakosaga pasi. Mimi mavazi yangu ni haya unayoona. Suruali ya kitambaa, shati kama hivi unavyoona, nimeshindwa kupiga pasi kwa sababu yako wewe, la sivyo wewe ungelikuwa na leo na mimi na bwana Rozi, bidada Rozi, basi ningekuwa proper uniform kama mwanafunzi wa sekondari.
Sasa nisikilize kwa makini. Nilishakwambia vile popote unaponiona mimi, fanya kama vile hujaniona au fanya kama ni binti fulani ambayo vile humjui. Mimi ni Mtaita kutoka Taveta. Sinaga shombovu. Alafu kingine, wewe sio type yangu. Sawa sawa. Before ulikuwa kila siku nilishe maharage, mara matembele, alafu sasa hiyo mimi nimebadilika, nimejipata. Umejipata na nini?
Mbona sioni vile utofauti wako wa kubadilika wewe?
Sawa, nisikilize Rozi, mpenzi wangu bwana, bebi wangu. Mimi nimejipata sasa hivi kula matembele na sitokula. Kwa sasa hivi sitokijua mlo wangu mimi. Maharage daily. Jumamosi na Jumapili tunakula nyama. Nimebadilisha mfumo. Kwa kama utakuwa tayari basi namna gani tumalize hayo.
Sasa nisikilize we kijuso mpauko, umepaukiana.
Alawa.
Ni kwamba sikupendi tena, vile sikuhitaji. Alafu ninavyoongea na wewe naomba vile unisikilize kwa makini. In short, sikuhitaji. Alafu usichokijua, mi sasa hivi ni level nyingine. Sina time na wewe. Kijuso mpauko wewe. Na ukiniona nipite mbali. We koma.
Rozi. Rozi. Wewe Rozi. Rozi. Ameondoka yule. Kujilimbwa sakote. Nimejipanga. Nikasema mistari nikiwa naye nipige voko. Au kile kijiti nilichopewa hakina maana. Sasa nimekumbuka. Wewe nenda. Lakini hapa mtokumuona Mzumeni. Ngoja nikaonane na Mzumeni. Tuwajenge mipango, tupange mipango ambayo inatakiwa. Wewe lazima ukae katika system wewe. Wewe Rozi lazima uingie. Da. Da. Hivi au kuvile mpaka nachanganyikiwa. Da, Rozi bwana huyu.
Yaani wewe mwanaume huna hata mahaba siku hizi. Hatari.
Kwani yule jirani yako yupo kwani?
Wewe jirani yangu anakuhusu nini? Yaani mahaba huna kabisa siku hizi. Yaani mpaka ndizi umeichukua unakula peke yako. Mwanaume mchoyo wewe. Ai. Kwanza mwenzetu. Nimerudi nagonga mlango tena ngongo ngongo uko mlango wewe uko ndani umejifungia huna hata habari. Tangu utoke huko Mafizi huko. Sikuelewi kabisa, sikuelewi. Mara nikukute dirishani unachungulia, mara mlangoni tena mlango umeufunga, yani natoka tu kidogo mlango umeufunga, mimi nagonga mlango, njoo dirishani. Sikuelewi. Una tatizo gani kwani mwenzetu? Na bahati yako yani wewe ningekukuta na mwanamke wewe. Ningewaua. Si unanijua?
Hivi mke wangu, ina maana wewe umesahau
Ah, nimesahau nini?
mambo yalikuwa yanafanyika kipindi kile, wewe sasa hivi umesahau? Wewe si ndio ulikuwa unafunga hapa, unajifungia humu ndani, mimi nagonga hapo, sielewi. Muda mwingine unakuja unategesha kufuli hapo, inaonekana kama humu ndani hakuna mtu. Mimi nimekufanyia kidogo tu siku moja hapa, nimekutishia vile ushaanza kubabaika.
Kwa hiyo umeona miaka yote uilipizia sasa hivi kweli jamani?
Basi mahaba yamerudi.
Ai, kwa mahaba gani hapa? Hayo mahaba ya kunyimana hadi ndizi kweli mume wangu ndo mahaba yenyewe hayo.
Mahaba yamerudi na yarudisha tofauti tofauti.
Aya, sawa tuachane na hayo. Vipi ulipoenda huko kwa Mzume nikakwambiaje?
Mzumeni kwanza naweza nikasema yule jamaa sasa hivi amechanganyikiwa. Yaani akili zake kama utomvu kabisa.
Usiniambie kifo cha Mudi kimemfanya na Mzumeni naye kashaanza kuvurugwa sasa hivi.
Yaani afadhali hata kingekuwa kina mvuruga hivyo. Sikia sasa mke wangu. Mimi nimetoka hapa mpaka kwa Mzumeni. Sawa. Yaani Mzumeni. Nafika kule nimemgongea, nimemkuta. Bana vipi? Safi, kwema kwema. Tukakaa, tukawa tunaongea. Anaanza kuniambia bana, mimi nilikutana na Mudi siku moja kabla ya kifo chake. Aliniambia siku hiyo kwa jana yake alikuwa anatoka kwako wewe. Na yule Mudi aliniambia kwamba ana mipango mingi sana, yani kuna mpango wake na usikilizia wela nyingi. Na siku ya nyuma yake wewe ulikutana naye. Mimi naamini na yule mtu alikuwa kubeti beti, itakuwa mkeka umetoka ndio ambao alikuwa anausubiria. Na huo mkeka alikuwa anausubiria. Kwa hiyo wewe amekupa huo mkeka, kama vipi tugawane? He, tugawane vipi? Mkeka kwake yeye ananipaje mimi? Au mimi nahusika vipi kwenye mkeka wake?
Yaani Mudi akutane na mimi afu anipe mkeka wake. Hivi kiakili nakuja.
Ila kweli mume wangu. Mwenzangu, kama kuna jambo la hela hapo, haiwezekani kweli kabisa nielekea Mudi kakupa huo mkeka. Yaani mume wangu kabisa hapa haitofaa. Yaani naweza nikaenda hata kwa ndugu zake Mudi nikawaambia, yaani hizo hela kabisa ukaninyima hadi mimi mke wako hela, tugawane hizo hela mwenzangu. Tena umaskini wa ushaisha mume wangu, umaskini umeisha, huo mkeka utoe tu hadharani hapa. Sio vizuri mimi mkeo. Mpaka mkeo unanificha kwa ajili ya huo mkeka wa Mudi.
Hivi unajua maana ya mkeka?
Mkeka si mkeka tu na wewe.
Haya, Mudi ana shida zake na mkeka umetiki. Yaani achukue hela anipe mimi. Ye mambo yake ashindwe kuyafanyia. Yaani afu na nyinyi msianze kunichanganya.
Hilo nalo neno lakini. Na yule ndugu yako sijui rafiki yako, maana yule rafiki yako ndugu yako yule mwenzangu alikuwa na shida. Afadhali hata sisi ya maisha yetu na afadhali.
Yaani mzumeni kwa maneno aliyoongea. Sijampatia picha kabisa. Yaani yule mtu anakuja kabisa na paniki. Iwe kingumi, iwe kiuchawi, mimi huo mkeka tunagawana. Kasema kabisa huyu jamaa ametoboka basi.
Hatari.
Kwa kuwa amekuwa mwanaume tu, amekuwa na mwili mkubwa, akili kama ndani ndogo, huwezi kujua. Naelewa. Lakini mke wangu, mimi kuna kitu bado sijakipatia ufafanuzi mpaka leo. Wale ndugu zake Mudi bado hawajarudi. Nikitaka nisafiri nielekee sehemu moja hivi inaitwa Mkuranga, lakini nimeshindwa kusafiri kwa sababu ya hawa ndugu zake, kwa sababu nitakiwa nikutane nao kwanza, niulize ni kipi ambacho kimemkuta Mudi, ni kipi ambacho kimemsababisha mpaka Mudi anafariki, ndio niweze kuondoka huko.
Alafu nimekumbuka. Hivi unajua niliwasiliana na dada yake Mudi. Waliniambia kati ya leo kitu kama hicho leo wanarudi.
Wanarudi.
Ila sasa si unajua mambo ya msibante. Wanaweza wakasema wanarudi leo, kumbe labda pengine kuna changamoto zimetokea huko wakakosa kurudi. Kwa hiyo ndo sijajua. Sasa hapa mume wangu mimi nataka nitoke, niende kwa rafiki yangu kule juu. Niende kidogo nikaongee naye mambo mengine, si unajua tena sio wanawake. Alafu kuna shughuli hapo kwa mama nani yule. Kwa nataka nikale na sare.
Basi sawa. Sasa cha kufanya kama unaenda huko, pitia hapo kwa kina Mudi uangalie kama wamerudi, basi utakaporudi kule wewe nishtue ili niende nikaonane nao.
Haya sawa, itabidi kweli uende.
Sawa, kama ukiwakosa wakati wa kuenda, wakati wa kurudi pia pitia.
Sawa, haina shida, naondoka. Ujifungie tena mlango kama kawaida. Au nikukute unachungulia dirishani, maana uchelewi wewe.
Bana wewe.
No. Sasa tena naondoka kama kawaida yako. Nikukute mara umejifungia mlango, mara unachungulia madirishani, maana uchelewi. Safari hii sijui nitakukuta uvunguni wewe tena.
Kwanza sasa hivi nataka niachane nayo mambo. Maana tunatiana pressure.
Pressure. Hiyo pressure kati ya mimi na wewe nani anompa mwenzie pressure?
Uwe makini sasa huko.
Haya mume wangu.
Haya mambo bwana yazidi kunisonga. Ile siku natoka msalani, anaingia ndani. Nimepumzika hapa, natokea hapa, natokea nje. Natoka naenda kwenye mizunguko yangu namuona hapo. Inatakiwa nirudi. Si bure. Nikapate maelezo ambayo yapo kabisa. Lakini hivi vitu hata sivielewi hivi. Vitu vingine vya siri, sio kila kitu kumwambia mwanamke hapo.
Ah, shemeji.
Bwana Mzumeni.
Bora hata nilivyokuona shemeji.
Wewe.
Nilikuwa nakutafuta. Nilikuwa nakutafuta.
Kuna nini tena shemeji? Mbona unanitisha?
Kama unavyojua mume wako alikuja nyumbani kwangu.
Hilo sio la kushangaa shemeji, najua. Wewe si ndio unaniambia nimwambie aje kwako?
Kuna maswala kuhusu Mudi nimeongea naye. Ila baada ya kuongea naye naona amenibadilika. Hata maongezi yenyewe hatujamaliza. Sasa sijamuelewa anamaanisha nini.
Kulikoni mmepigana?
Shemeji, unakumbuka nilikupa taarifa kwamba mimi nilikutana na Mudi kabla hajafariki. Na alinipa mchongo wa hela. Tena hela ndefu, noti. So hela tu ni noti. Mume wako amekuja nyumbani kwangu. Nampa taarifa, namwambia kwamba Mudi amenielekeza hivi na hivi, anajifanya hata maongezi hatujamaliza kainuka kaondoka. Labda nikupe kwa udogo tu shemeji. Mudi alinipa mchongo. Bwana, mimi siku mbili hizi napata pesa na pesa ni nyingi. Maisha yetu yenyewe yote yatabadilika, maisha yetu magumu. Nikamwambia sawa. Sasa amekuja ndugu yangu. Kwa Mudi vile unavyomjua yule, alikuwa hafanyi kazi kwanza.
Yaani hilo shemeji, nani asiyojua Mudi yule? Mudi muda wote yupo kijiweni. Ana kazi wala biashara. Kwa hilo tunalijua kabisa shemeji. Najua vizuri shemeji.
Katika mtaa wetu huu rafiki yake alikuwa Zinja. Mwenyewe unajua. Sasa Mudi alikuwa hana kazi hapa mtaani kwetu, wote tunajua.
Ndio shemeji.
Kazi yake ambayo mimi naijua yule pale ilikuwa kubeti.
Wewe.
Mikeka ndio ilikuwa vitu vyake. Sasa mimi naamini hakuna kitu kingine chochote Mudi ambacho amekiacha zaidi ya mkeka. Na ule mkeka wake nahisi ni wa hela nyingi. Na hakuna mtu yote aliyemwachia zaidi ya mume wako wewe, kwa sababu mume wako ndiye alikuwa rafiki yake, tena zaidi ya rafiki, alikuwa ndugu. Nina 100% mume wako mkeka anao, kwa sababu angekuwa na mkeka, nilivyompa maelekezo juu ya Mudi kwamba ana mkeka asingeondoka. Kitendo cha yeye kuinuka, hatujamaliza maongezi na kuondoka, 99% amenithibitishia kuwa mkeka anao na ameondoka.
We.
Na namtafuta. Asije akatafuta wasama mimi na yeye. Wewe angalia shemeji, maisha yetu magumu. Kwa nini asitugawe mkeka ule tugawane? Yeye anataka kufanya siri wakati ndugu zake hawajarudi. Si unaelewa?
Shemeji, ila kweli unajua umenifungua masikio na macho. Yaani haiwezekani mume wangu mimi ana hela nyingi namna hii ndani, afu kaziweka tu. Unajua siku zote kufa kufaana. Mudi kashakufa, kauacha huo mkeka. Lazima watu mgawane. Umaskini wewe unataka tena tufe maskini jamani, kweli inawezekana? Aisee, haiwezekani mwenzangu.
Kwa sababu kubeti unaweza ukawa hata shilingi 500. Kitendo cha kuingiza tu katika timu zako pale, milioni hiyo. Milioni 2 hiyo, milioni 5 hiyo inatema. Sasa mimi naamini mume wako yule mkeka Mudi yeye anao, kwa sababu yule rafiki yake mkubwa.
We. Kwe shemeji. Kwa hiyo kabisa unaweka 500 alafu unakula milioni 5 huko.
Hela.
We shemeji wewe.
Hilo jambo la kawaida.
Usiniambie. Kwa hiyo pale pale mume wangu pale atakuwa na mamilioni pale ndani pale. Kaka tumekaa nayo pale ndani mamilioni. Kabisa.
Yaani nakwambia hivi, ukiweka hela kidogo kama umepata timu zako kubwa nyingi nyingi afu kubwa hela. Sasa nikupe kitu shemeji, nikushauri. Yule sikarudi na vitu begi begi vyake nini?
Ndio.
Kakague mule. Utakutana na mkeka tu. Ukiukuta tu wewe niletee. Yeye akijifanya anataka kutuzunguka, mimi na wewe tutakula mchongo.
Basi shemeji usijali. Mimi hapa unavyoniona naenda kuutafuta huo mkeka leo leo unavyoniona hapa leo leo mkeka huo naenda kuutafuta shemeji na kuletea. Yaani nikiupata tu na uleta. Ngoja niende zangu kwanza huku juu ninapoenda. Maana mwenzangu siwezi nikakosa iko kijola cha shughuli. Vijola vyenyewe vilivyokuwa pambe. Unaweza ukashangaa nikarudi huku nyumbani nikaenda kutafuta mkeka, mkeka wenyewe nikaukosa na kijola nikakosa. Sasa cha kufanya shemeji, naenda kuangalia huko. Si unajua kwa mama nani yule kuna shughuli. Si ulisikia hilo shemeji? Naenda kuchukua kijola changu. Nikirudi shemeji naenda kuutafuta huo mkeka mimi leo lazima niulete kwako. Haiwezekani bwana shemeji wewe.
Ila mimi hapa kivyovyote vile mkeka yule lazima tule.
Shemeji haya bwana poa.
Nisikucheleweshe. Changamkia notice.
Haya shemeji.
Kwambia.
Hatari.
We Mzumani. Vipi ndugu yangu? Vipi?
Sasa niambie.
Bwana, hali si shwari. Kuna zohari. Hapa tutete mara moja. Njoo njoo mwanangu.
Mchumba kanikataa. Kugonga kote kule rafiki yangu kuhangaika mchumba kanikataa kweli. Bwana ndugu yangu. Nisikilize bwana Mzumeni.
Naam.
Mimi bwana nimekuja hapa sio kwa heri. Hii shari. Na hii shari ishakuwa na zoari. Umeelewa? Mimi huwaga unajua kabisa sinaga pambamba sinaga mwao. Umeelewa vizuri eh? Bwana hapa mimi na kitu hiki kimoja tu mwanangu. Umeelewa? Ile dawa au yule mganga ulionipeleka na wazani kazi yake iko sawa. Umeelewa? Nimejitahidi kutumia dawa zote. Kufusha, kuchoma, sijui kuoga na kijiti kutafuna. Nimemtafunia yule mtoto lakini mwisho wa siku kila nikimtafunia naona kama ndo namjaza ghadhabu. Naona kama vile ndo namkera zaidi. Naona kama mwisho wa siku kama anatoka katika mfumo akuja. Nimeambulia kutukanwa, nimeambuliwa matusi, nikasema hapa haiwezekani. Hapa lazima nimuone Mzumeni tujue tunafanyaje. Iwe isiwe. Basi twende kwa mganga wake. Nikachukua dawa nyingine kama hawezi kunipa, anipe hela yangu. 50,000 kubwa babu.
Ina maana hapo maneno yote umekuja kwa pressure, ghadhabu, hasira, unamuongea Rose.
Ah. Wewe acha tu.
Sasa nisikilize ndugu yangu. Punguza pressure. Ukishapunguza pressure nikupe mchongo. Mimi huu mchongo tukifanikiwa, Rose umemweka hapa.
Wewe angalia mchongo wenyewe sijekaa kama kina nanili huko tupige picha. Mchongo gani huo?
Mchongo wa pesa upo kwa Zinja.
Zinja?
Nisikilize. Tulia. Wewe unajua Mudi amefariki?
Nalijua.
Sasa nikwambie, Mudi kabla hajafariki mimi nilikutana naye. Nilipokutana naye kanipa taarifa kwamba ana mchongo wa kupata pesa ndani ya siku hizi.
We.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa kabla sijaonana naye tena, Mudi amefariki.
Ah.
Na Mudi katika mtaa wetu wote ana marafiki hawa
Wawili.
Rafiki yake mkubwa ambaye alikuwa kama ndugu yake alikuwa Zinja.
Ni rafiki yake mkubwa sana, hata wewe mwenyewe pia rafiki yake.
Mimi rafiki yake, lakini Zinja alikuwa amenizidi. Na Mudi ninapomjua mimi michezo yake ilikuwa ya kubeti. Unajua mambo yetu yale. Tukiwa hatuna hela ndo tunaingia kwenye kubeti. Alikuwa na mkeka wa hela nyingi. Huo mkeka ulikuwa milioni 5. Nisikilize sasa. Mchongo upo kwa Zinja.